Simba Queens wakikabidhiwa kombe lao la ubingwa wa ligi kuu ya wanawake soka Tanzania bara baada ya kucheza michezo takribani 18 na kushinda michezo 17 na kutoa mchezo mmoja sare, wakiwa wamemaliza kileleni ambapo wamemaliza wakiwa na pointi zao 47 huku JKT Tanzania ikiwa nafasi ya pili ikiwa na pointi 36 na hivyo Simba Queens kuchukua ubingwa huu. Licha ya kuchukua ubingwa huu pia Hassan Musa Mgosi, huyo kocha wa klabu ya Simba, kocha msaidizi baada aliyeshika nafasi ya Juma Mgunda baada ya Juma Mgunda kuchukuliwa kwenda katika senior team, basi alizungumza na kudedicate pia ubingwa huu kwa hawa ambao wako katika nafasi ya pili JKT Tanzania, kusema wameweza kuwasaidia pia kutoa ubingwa huu baada ya wao kuto kuingia uwanjani kwenye mchezo wa awali ambao ni wa raundi ya kwanza kabisa wa ligi kuu ya soka wanawake Tanzania bara ambao ulikuwa unakutanisha JKT Queens dhidi ya Simba ambapo JKT alikuwa ni mwenyeji na hivyo timu zote mbili kwenda viwanja tofauti tofauti, kwa maana Simba Queens pamoja na waamuzi na wengineo wakiwa ni maafisa wa mchezo walienda katika uwanja wa dimba la Chamazi Complex, kwa maana ya Azam Complex, lakini JKT wakabaki General Isamuhyo pale Mbweni. Hivyo JKT Tanzania, JKT Queens kuonekana ya kwamba wamekiuka sheria za mpira wa miguu la soka Tanzania bara baada ya kuto kuingia uwanjani, hivyo wakapokwa pointi 5 ambazo leo hii zimechagiza pia Simba Sports Club kwa maana Simba Queens kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wana wake. Siku hii Simba Queens wamekabidhiwa ubingwa wao wakiwa wanachagiza chagiza kama unavyoona mtazamaji hapo wakiwa wanafurahia ubingwa wao, lakini pia mashabiki wakiwa wamejitokeza pia uwanjani hapa kuhakikisha kwamba wanasapoti Simba Queens baada ya timu ya wanaume senior team kutokufanya vizuri kwa msimu wa 2023 2024, na kama unavyoona hapo Simba Queens wakiwa wanaenda sasa kwa mashabiki na kombe lao kwa ajili ya kwenda kuishangilia na kombe hili. Na ikumbukwe ni mara ya nne Simba Queens wanachukua ubingwa huu ukiwa walishachukua mara tatu mfululizo. Kipindi cha nyuma msimu uliopita wakashindwa kutoa ubingwa huu ambao walichukua JKT Queens, lakini pia kwa msimu huu baada ya kuchukua ataenda katika mashindano ya CECAFA pale nchini Ethiopia ambako kama Simba atafanikiwa kuchukua ubingwa wa CECAFA basi moja kwa moja atakuwa anawakilisha ukanda huu wa CECAFA kwa upande wa klabu bingwa kwa wanawake barani Afrika. Kama unavyoona mtazamaji, endelea kubaki na sisi, matukio ni mengi kweli kweli kama unavyoona hapo Simba Queens wakiwa wanachukua ubingwa wao, wakiwa wanasherehekea, wakiwa wanashangilia, wakiwa wanasubiri kwenda kuvaa medali na nini, lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba kile ambacho walikianza msimu wa 2023 2024 kimetamatika hii leo na hatimaye tunasubiri msimu unaokuja 2024 2025 baada ya kutamatika kwa msimu huu. Simba wataenda mapumziko, lakini pia wataenda kujiandaa na CECAFA. Baada ya kujiandaa na CECAFA, kubwa zaidi ni baada sasa ya kujua CECAFA nini kitakachojiri, wataenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika ama itakuwa vipi?